Imani si kuelewa. Imani ni kuamini. Ibrahimu alipoitwa aliambiwa, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika nchi ya kwenu, nifuate. Ibrahimu akujua alikokuwa anaenda, ila alimwamini aliyemuita. Narudia, Ibrahimu akujua alikuwa anaenda wapi, ila alimwamini aliyemuita. Unaweza ukawa hujui leo itaishaje, lakini mwamini aliyekuamsha asubuhi. Unaweza ukawa haujui huu mwaka unaisha namna gani, lakini mwamini aliyeileta Januari maishani kwako. Unaweza usijue utaishia wapi, lakini mwamini aliyeanzisha safari, kwa sababu aliyeanzisha safari anaijua mwisho wa safari. Unaweza ukawa hujui Tanga, lakini mwamini dereva anayekuendesha ya kwamba Tanga anapajua. Unaweza ukawa haujui barabara unayoenda kupita, lakini mwamini dereva ya kwamba hiyo barabara aliwahi kupita, anaijua. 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 Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Imani si kuelewa. Imani ni kuwa na hakika inayotokana na kuamini. Unaweza ukawa uelewi unakoenda, lakini mwamini uliye naye. Narudia tena, unaweza ukawa hujui unakoenda kama Ibrahimu, lakini mwamini aliyekuita. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na hakikisha ndani ya maisha yako asubuhi unapanda mbegu ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Sema na Mungu ile ya kwamba ameleta mapambazuko. Sema na Mungu. Haijalishi jana ulilala kwa hali gani. Biblia inasema rehema zako ni mpya kila siku. Kila siku asubuhi kuna fresh anointing. Kuna upako mpya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Hili si neno langu nililobeba, lakini somo tulilopewa, ingekuwa tunaenda na kanisa na kalenda ambayo Mungu ametupa na kanisa limetupa kwa kalenda ya kanisa, imani. Bwana asifiwe. Imani. Hatuamini mazingira, tunamwamini aliyetuita kwenye mazingira. Biblia haituambii tuamini tunakoenda, inatuambia tumwamini anayetupeleka. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni kweli hali inaweza isiwe sawa, lakini swali nililo nalo, aliyekubeba hayuko sawa. Aliyekubeba hayuko sawa. Asubuhi yako njema. Kumbuka kuwa na imani ya kwamba Mungu ataimaliza salama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Tutakula matunda ya vinywa. Tutakula matunda ya nini? Tutakula matunda ya nini? Okay, sijui. Okay, nitaleta tu neno la Bwana, ina shida. Fungua Zaburi ya 110. Tunaweza tukasoma mstari hapa, alafu tukaleta neno la siku nyingine. Bwana asifiwe. Sasa mniombee, nikiukosa huu mstari itakuwa shida, ila najua upo. Zaburi ya 110 au ni ya 100? Bwana asifiwe. Hapana bwana, waga sio 100, ni 110. Nitaupata tu. Uzuri na mistari michache nitaupata. Sawa. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Tumepata wapendwa? Tumepata wote? Okay, tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Wanajitoa kutokea wapi? Wanajitoa kutokea wapi? Hebu tusome tena mstari wa 3. 1 2 3. Okay, kumbe asubuhi ni tumbo.
Biblia inasema tokea tumbo la nini? Okay, kumbe asubuhi ni tumbo. Okay. Nani ana Biblia ya Kiingereza? Au ya alinimpaga mzee mmoja hapa kanisani Biblia fulani hivi ya Kigiriki au ile ya Kiyahudi. Okay, kuna nani ana Biblia ya Kiingereza? Aha.
Kwenye screen hapo, kwenye screen mtumishi.
Kwenye screen. Mimi sisomi sana Kiingereza, kwa hiyo msinisomeshe sana maneno yote yale. Amen. Ila kuna neno moja nataka tulione. Biblia imesema toka tumbo la wapi? Tumbo la asubuhi. Biblia ya Kiingereza haijatumia neno stomach. Imetumia neno womb. Womb. W-O-M-B, womb. Kama nimetamka vibaya unyamaze. Womb. Bwana asifiwe. Haikutumia neno stomach, imetumia womb. Wamama wananielewa vizuri. Mwanamke ana matumbo mawili. Kati ya vitu ambavyo Mungu ametofautisha, cha kwanza kati ya mwanaume na mwanamke ni matumbo. Mwanamke ana matumbo mawili, ana stomach na ana womb. Womb ni tumbo la uzazi. Kanisa, Bwana asifiwe. Stomach ni tumbo la chakula. Biblia ya Kiingereza imeeleza vizuri. Lile neno stomach imetumia neno womb. Kwenye stomach tunapeleka mkate, kwenye womb tunapeleka mbegu. Kama asubuhi is a womb, maana yake matunda utakayokula jioni yanategemea asubuhi ulipanda nini. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema hivi, toka tumbo la asubuhi, toka womb ya asubuhi. Maana yake asubuhi ni tumbo, na si tumbo la mkate, ni tumbo la uzazi. Maana yake linazaa nini? Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Kwa hiyo mbegu ya tunda unaipanda asubuhi. Tunaenda sawa sawa? Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa lazima ucheki vizuri unachopeleka kwenye tumbo la asubuhi, kwa sababu Biblia inasema ikifika jioni utavuna kilichowekwa kwenye tumbo la asubuhi. Lazima ucheki unachoweka kwenye tumbo la mwanzo wa mwaka, kwa sababu Biblia inasema wazi utavuna ulichoweka ndani ya tumbo. Haleluya. Nimesema hivi, kwenye tumbo la chakula tunapeleka mkate na mchele na makande. Kwenye tumbo la uzazi inapelekwa mbegu ikazae kiumbe. Biblia inaposema womb, maana yake inataka uone ya kwamba asubuhi, mwanzo wa maisha, mwanzo wa siku, mwanzo wa siku, haijalishi ulilala jana ujala, ile ya kwamba kumepambazuka, that is a womb. Achilia mbegu ndani ya hilo tumbo, itavunwa muda si mrefu. Usije ukatembea kwenye upako uliokuwa nao jana, hautakusaidia, kwa sababu Biblia inasema rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Ukiona asubuhi imechomoza, uwe na uhakika there is a fresh anointing, kuna upako mpya wa siku. Haijalishi jana ilitembea kwa namna gani, hiyo imeisha. Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake yametoweka yale ya jana, imeingizwa sura mpya ya siku. Hakikisha unaachia mbegu huko ndani, usiku utavuna. Kanisa, Bwana asifiwe. Tokea tumbo la asubuhi watu wako wanajitoa kwa hiari yao wenyewe. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, haleluya. Liachilie hilo neno kwa imani. Okay, sawa. Siku Mungu akitupa neema, tukirudi kujifunza kitu gani kitokea asubuhi, tutaendelea huko siku Mungu akitupa neema. Usiamka asubuhi na simu. Usikutane na dunia kabla ya kukutana na Mungu. Narudia tena, usikutane na dunia kabla ya kukutana na nani? Ukiamka asubuhi, kutana na Mungu kwanza. Akisha kuvika vazi la siku, kaikabili dunia. Usiendee dunia kabla ya kumwendea Yesu. Chunga sana. Chunga sana.
Kinachoingia asubuhi kunapopambazuka. Chunga sana. Chunga sana. Chunga sana mwanzo wa jambo. Chunga sana. Chunga sana mwanzo wa jambo. Ndio maana kuna mataifa mengine na makabila mengine nchi, mtu akipata mtoto huwezi kumuona kirahisi. Kwa sababu kitu gani wanalinda? Usije ukamtamkia neno baya likamwandama asubuhi. Chunga sana mwanzo wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, wana wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Yesu, jina la Bwana libarikiwe. Okay, fungua kitabu cha Mhubiri, nilete neno la siku tumalize. Mhubiri sura ya 3. Leo nimekuja tupate nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya sikukuu ya mavuno, na naomba nilete kwako ufahamu, Mungu anisaidie kuleta mbele zako. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ile ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tumepata? Na kusubiri. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Tumepata wapendwa? Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Tusome tena. Okay, Bwana asifiwe. Nitatokea hapa kwa neema ya Mungu. Funika macho yako. Bwana Yesu, lifunue hili neno katika mioyo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tujalie kuyaona yaliyofichwa ndani yake. Tupe hazina hizi za gizani. Tupe ufahamu wa kuelewa na haya maandiko. Si kwa sababu tumeyasoma mara nyingi, lakini kwa sababu yana ujumbe wa siku na yana ujumbe wa majira na nyakati. Katika jina la Yesu, nami mtumishi wako nijalie hekima na maarifa na ufahamu na upako wa kulinena hili neno, nisije nikaionea haya injili au nikatumia hekima ya kibinadamu. Katika Kristo Yesu Bwana wetu, wote tunaitika tukisema amen. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa sikiliza. Hii mnaweza mkai, naomba msaada muizime tu kidogo. Inachukua karatasi inazipeleka kushoto wakati mimi nataka ziende kulia. Nikitaka kwenda kulia inazipeleka kushoto. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa kila jambo kuna nini? Kwa kila jambo kuna nini? Kwa kila jambo kuna, na kwa kila kusudi kuna nini? Na kwa kila kusudi kuna nini? Kuna nyakati. Kwa kila jambo kuna majira na kwa kila kusudi kuna nini? Maana yake nini? Huwezi kutofautisha jambo na majira. Yaani huwezi kutenganisha jambo na majira, na huwezi kutenganisha kusudi na nyakati. Narudia tena kidogo kidogo. Huwezi kutenganisha jambo na majira, na hauwezi kutenganisha kusudi na nyakati. Mara ya tatu, huwezi kutenganisha jambo na majira, na huwezi kutenganisha kusudi na nyakati. Bwana asifiwe. Ili uweze kufanikiwa, Mungu atakupa majira na Mungu atakupa nyakati. Majira yamebeba jambo na nyakati zimebeba kusudi. Shetani akitaka kutuzuia, unasikilize vizuri, hatopambana na jambo na hatopambana na kusudi, atapambana na majira na atapambana na nyakati.